Ni jambo la kawaida kabisa katika ulimwengu tunaoishi kusikia habari za watu kujiua kwa sababu mbalimbali. Wengine huacha ujumbe kwa nini wameamua kufanya hivyo, na wengine wanaondoka na siri zao. Lakini matukio kama haya yanasikitisha sana endapo mtu aliyefanya hivyo ulikuwa unamfahamu au alikuwa ni mtu wako wa karibu. Huko nchini Marekani kuna hoteli inayoitwa Cecil Hotel ambayo imefahamika sana kwa matukio ya watu kujiua na visa vingine vya watu kupotea kisha miili yao kupatikana wakiwa tayari wamepoteza uhai. Hivyo katika video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu Joseph Daniel, wacha tufahamu historia ya hoteli hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Hoteli ya Cecil ilijengwa huko Los Angeles, California nchini Marekani mnamo mwaka 1924 na wafanyabiashara watatu wa mahoteli kutokea nchini humo ambao ni William Bank Hanna, Charles L. Dix na Robert Scopes. Watu hawa walijenga hoteli hiyo kwa ajili ya watalii na wafanyabiashara watakaofika eneo hilo katika shughuli mbalimbali. Ramani ya jengo la hoteli hiyo iliandaliwa na kuchorwa na Loy Lester Smith aliyetumia mtindo wa asili ya Ufaransa unaofahamika kama Beaux Art Style, na tenda ya kandarasi ya ujenzi wa hoteli hiyo alipewa injinia aliyeitwa W. Paden. Ujenzi wa hoteli hiyo uligharimu kiasi cha dola za Kimarekani milioni 1.5, hoteli ikiwa na madirisha ya vioo na bustani nzuri iliyozunguka jengo hilo. Wafanyabiashara hao watatu waliwekeza dola za Kimarekani milioni 2.5, lakini miaka 5 baada ya kuanza biashara yao, Marekani ikaingia kwenye anguko la kiuchumi. Mwaka 2008 hoteli hiyo ilifanyiwa marekebisho baada ya mmiliki mwingine kuinunua. Ilipofika mwaka 2011, jina la hoteli hiyo likabadilishwa kutoka Cecil Hotel na kuwa Stay on Main, ambapo sehemu ya mapokezi ya mchana ikawa ni tofauti na wakati wa usiku, lakini website ya hoteli hiyo ikabaki kuwa thececilhotel.com. Na ilipofika mwaka 2014, hoteli ikauzwa kwa mfanyabiashara wa mahoteli wa New York anayefahamika kama Richard Bond kwa dola za Kimarekani milioni 30. Hoteli ya Cecil ina umaarufu mkubwa sana wa watu kujiua, na tukio la kwanza kabisa kuripotiwa lilitokea mnamo Januari 22 mwaka 1927, ambapo mtu mmoja aliyetambulika kwa jina la Percy Ormond Cook aliyekuwa na umri wa miaka 52 wakati huo alijipiga risasi ya kichwa akiwa kwenye chumba chake, na sababu ikatajwa kuwa ni kushindwa kuelewana na familia yake, yani mke na mtoto. Gazeti la Los Angeles Times liliripoti kuwa walijaribu kumwaisha hospitali, lakini hapakuwa nafasi ya kumwokoa kwa kuwa walikuwa washachelewa. Tukio lingine lilitokea mwaka 1931 ambapo mpangaji aliyefahamika kama WK Norton alikutwa kwenye chumba chake akiwa amefariki kwa kunywa vidonge vyenye sumu. Miaka ya 1930 mpaka 40 kulikuwa na matukio ya vifo katika hoteli. Hadi miaka hivi karibuni, hoteli hiyo imekuwa ikiitwa kwa jina la utani kwenye mitandao ya kijamii kama The Suicide, yani kujiua. Mbali na matukio hayo, hoteli hiyo imekuwa ikisifika kwa matendo maovu ya ukahaba na kuhusishwa na madawa ya kulevya. Moja ya matukio yaliyotikisa vichwa vya habari ni tukio la kupotea kwa mtalii wa Canada mwenye asili ya Kichina aliyefahamika kama Elisa Lam mnamo mwezi Februari mwaka 2013. Kabla sijakuelezea kuhusu tukio hilo, wacha tuangalie kwa ufupi historia ya mtu huyu aliyeitwa Elisa Lam. Mtu huyu alizaliwa tarehe 30 April mwaka 1991 huko Vancouver, British Columbia nchini Canada. Wazazi wake walihamia kutoka nchini China. Elisa Lam alikuwa ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha British Columbia University. Katikati ya mwaka 2010 alianzisha blog yake mtandaoni ambayo aliita Easter Fields, na kwa muda wa miaka 2 alikuwa akiposti mavazi yake na fashion. Pia alikuwa akionyesha ni namna gani alikuwa akiteseka na matatizo ya akili. Mnamo Januari 26 mwaka 2013 aliwasili jijini Los Angeles akitokea Canada akiwa peke yake kwenye hiyo safari, na wakati wote alikuwa akiwasiliana na wazazi wake. Baada ya siku 2 za kuwepo Los Angeles, akaitafuta Cecil Hotel ili apumzike kwa siku kadhaa. Baada ya kufika, Akapatiwa chumba kimojawapo kilichokuwa ghorofa ya 5 ambacho alikuwa akishare na wapangaji wenzake, lakini baada ya siku 2 akaamua kutafuta chumba chake peke yake. Wapangaji wenzake walidai kuwa Elisa alikuwa akibandika vikaratasi vidogo kwa maneno akiwaambia, "Ondokeni nyumbani." Wakati wote huo Elisa alikuwa akiwasiliana na wazazi wake alioacha nyumbani Canada hadi siku aliyopotea mnamo tarehe 31 Januari mwaka 2013, ambayo ni siku aliyopanga kuondoka na kuelekea katika jiji la Santa Cruz lililopo kaskazini mwa California. Baada ya wazazi wake kuona mtoto wao yupo kimya na hapatikani kwenye mawasiliano ya simu, wakaamua kuwasiliana na idara ya polisi ya Los Angeles, yani LAPD, lakini hawakutaka kusubiri, hivyo wakapanda ndege hadi Los Angeles kuwasaidia polisi kumtafuta mtoto wao. Mmoja ya wafanyakazi wa hoteli hiyo ambaye ni meneja wa duka la vitabu katika hoteli hiyo aitwaye Katie Orphan alisema Elisa alifika dukani hapo na kuulizia kitabu gani hakitakuwa kizito katika safari yake ambacho angenunua kama zawadi kwa familia yake. Polisi walitafuta kuanzia katika chumba chake hadi juu kabisa ya hoteli hiyo huku akiwa na mbwa, lakini hawakufanikiwa kumpata Elisa. Ilipofika Februari 6, baada ya wiki kupita tangu kupotea kwake, polisi wakaona msaada na jitihada zaidi zinahitajika, ndipo wakaamua kutengeneza vipeperushi na kusambaza picha za mwanamke huyo katika mitandao ya kijamii ili kama kuna mtu amefanikiwa kumwona atoe taarifa, lakini hata jitihada hizo hazikuzaa matunda. Baada ya wiki nyingine kupita, yani Februari 13, idara ya polisi ya Los Angeles wakaamua kuachia video ya mwisho ikimwonyesha Elisa akiwa kwenye lifti akihangaika na kufanya vitendo ambavyo havikueleweka kwa hakika ni nini alikuwa akimaanisha. Wakati huo mlango wa lifti haukufunguka, akaamua kutoka nje na kurudi tena ndani, na baadaye alipotoka hakuingia tena na mlango ukajifunga. Nadharia nyingi ziliibuka juu ya kupotea kwake. Moja ni kwamba alikuwa anataka kuingia kwenye lift ili amkimbie mtu ambaye alikuwa anamuinda ili amfanyie jambo baya. Nadharia nyingine ikadai kwamba alikuwa akitumia dawa za kulevya, hivyo zikapelekea kupotea kwake, na nadharia nyingine ikadai kwamba sababu ya shida yake ya maradhi ya akili ndiyo iliyopelekea akapotea. Wakati wakiendelea kumtafuta, wapangaji wa hoteli hiyo wakaanza kulalamika kwamba maji yana presha ndogo, wengine wakasema yana rangi nyeusi na wengine wakasema maji yana ladha tofauti. Asubuhi ya Februari 19, mfanya usafi wa hoteli hiyo aliitwa Santiago Lopez alifanikiwa kuukuta mwili wa Elisa Lam kwenye moja ya matanki yanayopeleka maji jikoni, vyumba vya wageni na duka wanalouza kahawa. Taarifa zilieleza kuwa ufunguo wa chumba chake waliukuta pamoja na saa yake. Hili ni tukio mojawapo la matukio makubwa yaliyowahi kutokea kwenye hoteli hiyo. Kufuatia mkasa wa tukio hilo, mwaka 2021 Netflix wakaachia documentary kuhusu kupotea kwa Elisa Lam iliyoitwa Crime Scene: The Vanishing at Cecil Hotel, iliyoongozwa na Bwana Joe Berlinger. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.